Washikadau katika sekta ya afya wamezidi kutoa hoja zao kuhusiana na mswada wa wahudumu wa afya wa kujitolea na wasiolipwa wa mwaka 2023 ambao uko mbele ya kamati ya Seneti ya Bunge ya Afya. Majadiliano ya mswada huo yamo katika awamu ya pili mbele ya Seneti, likirai washikadau hao kuhakikisha mswada huo unaambatana na mswada sawia ulioko mbele ya kamati hiyo kama njia ya kuondoa mkanganyiko wa sheria. Stanley Lugalia na taarifa zaidi.
Already in 70% pass.
Msururu wa vikao vya washikadau katika sekta ya afya umeendelea hii leo baada ya wahusika kuzidi kufika mbele ya kamati ya afya ya Seneti toa hoja zao dhidi ya mswada wa wahudumu katika jamii wa kujitolea mwaka 2023, na kwa pamoja wanaitaka mswada huo kuidhinishwa ili kuwafaidi wahudumu hao.
You are the oversighters of the devolved functions, and that is why I was telling the PS should take the committee very seriously. When it comes to devolved functions, they should not play the devolved functions. I know the president is up to the task to make sure that devolution works.
Leo hii ikiwa zamu ya katibu mkuu Wizara ya Afya Harry Kimutai na katibu wa jukwaa la mabunge ya kaunti Maurice Ochieng kufika na kuwasilisha maoni yao, wadau sasa wanasema kuwa uidhinishwaji utapelekea mabadiliko katika sekta nzima ya afya kote nchini.
There are very many pieces of different legislation from different corners. We also, I think, have the Community, is it Health Workers Bill, which also speaks to these issues. Now we also have this Community Health Services Bill. Now we're introducing a new baby altogether that will allow you to blow your trumpet again.
The Ministry of Health has drafted a primary health care bill, which include the community health services articulated in this bill, and the primary health care bill has been forwarded to the National Assembly Department, Health Committee of Health for their concurrence and introduction as a bill in the National Assembly so that it becomes a committee bill.
Hata hivyo, harakati za katibu Kimutai kutaka mswada rasimu wa Wizara ya Afya kutumika badala ya ule uliopo ziligonga mwamba baada ya kamati hiyo kuitaka wizara kutumia mswada uliopo almaarufu Primary Healthcare PHC Bill 2023.
I think legal person can assist us if our standing order and the standing order of National Assembly can allow both house to sponsor the bill of PHC. I don't know, you can guide us later, but let's hear from our chair, able chair.
Maybe before you hear from the chair, I just wanted to have concurrence. Who can sponsor this bill for us? Is it National Assembly Committee or the Senate Committee?
Kulingana na Kimutai, mswada huo utatambua jamii kama kaya 1000 wa utakaoteuliwa na serikali ya kaunti na itasaidia pakubwa katika kufanikisha mfumo wa UHC na ugatuzi wa afya, kwani sasa utarahisisha shughuli za Wizara ya Afya kwa kuwafikia wagonjwa wanaohitaji huduma za kimatibabu.
For the purpose of trying to assign work to, and I mean households to a community health promoter, so that it becomes very clear and not something that they're handling the entire community.
Kamati sasa ina jukumu la kuandaa kikao na Wizara ya Afya wakati wa kongamano la ugatuzi ili kuleta fikra pamoja na kuzijumuisha hoja husika katika mswada huo wa PHC mwaka wa 2023.
A workshop or a retreat so that we agree who is going to take up this. So it's not something that has been finalized.
That retreat is joint, Bwana PS?
We wanted it to be joint. Okay. It's proposed that way so that it's agreed who is going to take the leadership of this bill. If it is a Senate committee, we'll hand it over to Senate committee.
Hii leo ikiwa siku nyingine washikadau kuweza kuwasilisha hoja zao kwa kamati ya afya ya Seneti, Wizara ya Afya ikiongozwa naye Katibu Harry Kimutai imeweza kuwasilisha hoja yao, na kamati sasa inawadai kuweka kando miswada yoyote ile walio nayo na kuhakikisha kwamba wanaunga mkono ile hoja iliyopo. Stanley Lugalia, Look Up TV, Nairobi.
Washikadau mswada